Na Yakobo anazungumza katika mstari wa pili 14 hadi 26. Tunaona Yakobo akielezea aina tofauti tofauti za imani na anakazia kwenye imani itendayo kazi ya kuokoa katika ulimwengu wa roho. Kwa hiyo ziko imani za aina nyingi, lakini Yakobo anazungumza katika imani moja ambayo inaleta wokovu kwa Mkristo au kwa mtu aliyemwamini Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa lakini ni vizuri ukaijua na kuikamata imani itakayokusaidia katika wokovu, maana hiyo ndiyo imani iletayo uzima katika mambo ya rohoni. Bwana Yesu asifiwe. Lakini ni vizuri ukaijua imani na kuikamata imani itakayokusaidia katika wokovu, maana hiyo ndiyo imani iletayo uzima kwa mwanadamu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo mwandishi anawatia moyo hawa Waebrania na kuwakumbusha juu ya imani, lakini anatumia watu ambao walitembea katika imani wakati wa Agano la Kale, na anawataja ambao watu hao walikuwa wanatembea katika hiyo imani. Bwana Yesu asifiwe. Anasema kusudi kuu ni kuonyesha uvumilivu wa watakatifu wa Agano la Kale ambao walivumilia kwa imani kabla ya kupotea kile Mungu ameahidi. Israeli tangu zamani walikuwa watu wa kihistoria. Siku zote walihimizwa kukumbuka na kuzingatia historia yao na kutunza kumbukumbu ya zamani, kwa kuwa zilipaswa kuendelezwa kutoka kizazi hadi kizazi. Taifa la Kiyahudi liliishi katika ukumbusho wa kihistoria historia yake. Waebrania walitakiwa kuiga mfano wa mashujaa hawa waliotajwa. Wayunani walifundishwa bila kuwa na uwezo wa kutoa sababu sahihi za imani yao. Hivyo utayari wa Wayahudi na Wakristo kuteseka kwa imani isiyoelezeka iliwashangaza sana. Kumbuka kuwa kutokuamini ni dawa mbaya zaidi, kwamba Mungu hatasamehe kesho. Lakini ikiwa wewe utaendelea katika hali ya kutokuamini, Mungu hana suluhisho la hilo hata kidogo. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kumbuka, usifanye imani itegemee kuwapo ama kutokuwapo kwa utatuzi wa jambo lako. Kama mkiwa na imani, mnatumaini katika mambo ambayo hayaonekani, ambayo ni kweli. Kama mkiwa na imani, mnatumaini katika mambo ambayo hayaonekani, ambayo ni kweli. Je, ni kweli pasipo imani hatuna nafasi na Mungu? Je, ni kweli pasipo imani hatuna nafasi na Mungu? Hilo litakuwa swali letu mwishoni. Kwa maana wala haiwezi kumpendeza Mungu. Ni vizuri kudumu katika imani, maana ndiyo itakayokuhakikishia au kujua neno la Mungu katika maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Ni vizuri kudumu katika imani, maana imani inatembea pamoja na uvumilivu, kwa sababu imani na uvumilivu ni vitu viwili tofauti, lakini ni vitu vinavyokwenda sambamba katika utendaji. Ebrania 6:12 unaweza ukasoma huku tunaendelea. Kwa hiyo mwandishi anatumia kielelezo cha imani juu ya watu ambao Mungu aliwatumia kipindi hicho ambacho walitembea katika imani. Maana imani ndiyo itakayokuwa inamsogeza zaidi Mkristo na uwepo wa Mungu. Imani ndiyo itakayokuwa inamsogeza Mkristo zaidi na uwepo wa Mungu. Maana ulichokipokea ulikipokea kwa njia ya imani. Wokovu Uliupokea kwa njia ya imani, lakini pia uliokolewa kwa njia ya imani. Kwa unahitaji kutembea katika imani hiyo hiyo uliyoipokea. Hii imani ilitoka eneo gani? Lakini Yesu anamwambia imani yako imekuponya. Kwa maana hiyo, huyu mtu tayari alikuwa ana kiasi cha imani ndani yake, lakini kupitia neno la Kristo aliloliamini, ile imani iliyokuwa ndani yake imemsababishia kuleta uzima. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kumbe imani iliyopo ndani yako ina uwezo wa kukuokoa katika jambo lolote, lakini ina uwezo wa kutengeneza uponyaji, kwa sababu hii imani ina nguvu za Mungu ndani yake. Lakini hii imani ulionayo inahitaji ishibe neno la Mungu ili iweze kutengeneza uponyaji katika maisha yako au katika changamoto zozote. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo imani pia inaweza kusamehe dhambi. Imani inaweza kusamehe dhambi za mtu, lakini inaweza kusamehe dhambi za mtu kwa namna gani? Kwa kupitia neno la Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Maana Yesu anamwambia ile Luka 5 mstari wa 20, naye anasema, naye alipoona imani yao aliwaambia, e rafiki, umesamehewa dhambi zako zote. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo imani inaweza ikatengeneza uponyaji ndani ya mtu, lakini huu uponyaji unatengenezwa kwa namna gani? Kwa kuamini. Kwa hiyo utajikuta ni wakati mgumu ambao umepitia au unapitia majaribu mengi, lakini unakuta maandiko yanasema, maana Yeremia anasema katika mstari wa 33 ile 3 anasema, niite nami nitakuitikia, nami nitakuonyesha mambo makuu. Bwana Yesu asifiwe. Kumbe bado una safari ya kuongeza imani zaidi juu ya yale Bwana atakayokuonyesha. Biblia inasema niite nami nitakuitikia, nami nitakuonyesha mambo makuu makubwa. Lakini si makubwa tu, anasema na magumu. Lakini si magumu tu, mengine usiyoyajua. Sasa haya mambo ili uweze kutembea kwa kiwango hichi ambacho Mungu anataka, ni lazima imani yako iwe imeumbika ndani yako kwa kiwango kikubwa sana. Maana Mungu atakapokuonesha yale mambo magumu, imani iliyo ndani yako inahitaji kustahimili juu ya haya mambo magumu ambayo Mungu amekuonesha. Lakini tumesema imani ni mambo yasiyoonekana. Maana Mungu anamwambia Yeremia, na mambo mengine usiyoyajua. Lakini kupitia hii imani ikiwa ndani ya mtu imeumbika sawa sawa, ina kiwango cha neno la Mungu, kuna mambo mengine imani itakutia moyo na kuendelea kuyajua zaidi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo kumbe bado una safari ya kuongeza imani juu ya yale ambayo Bwana hatakuonyesha. Maana anasema yatakuwa ni mambo makubwa na magumu tena usiyojua. Kwa kiwango cha imani kinahitajika kuongezeka zaidi. Kinaongezeka vipi kiwango cha imani yako? Kiwango cha neno la Mungu kilichopo ndani ya mtu kinaongeza kiwango cha imani yako. Kiwango cha neno la Mungu kikiwepo ndani ya mtu ndicho kitakachoongeza kiwango cha imani yako. Kwa maana Biblia inasema basi imani chanzo chake ni kusikia. Lakini kusikia huku kunatokana na neno la Mungu ambalo lipo ndani ya mtu. Au kusikia huku kwa huyu mtu kunatokana na neno la Mungu. Unapozidi kusikia maneno ya kukujenga, unapozidi kujifunza haukuwa msomaji zaidi wa Biblia, ndipo imani inajengeka. Na hii imani itakuwa inajengeka katika ulimwengu wa roho, lakini udhihirisho wake huwa unatokea katika ulimwengu wa mwili. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe.